Unajua kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na sehemu ambayo anapatikana Mac Voice. Yani Mac Voice kwa sasa hivi hapatikani sehemu yoyote ile, yani hatoi mziki, hatoi ngoma, lakini hata kwenye lebo ya Next Level Music haonekani. Na kuna interview moja ambayo amefanya Rayvanny, amezungumza kwa ukubwa kabisa, kwa upana namna gani ambavyo alifanya jitihada za kumpata Mac Voice lakini hazikufanikiwa. Unajua Mac Voice, watu wengi walikuwa wanajiuliza labda Rayvanny ameshindwa kumhandle Mac Voice baada ya kumsaini pale Next Level. Lakini pia kumekuwa na mambo mengi kwamba pia watu wasanii wengi wanashindwa kuhandle record label ambazo wanazifungua. Mfano tumeona kwa Nandy amevunja mkataba na nani? Na Yami. Lakini pia tumeona kwa Harmonize, kwa Ibra, so naye pia ameachana na Ibra pale Konde Gang. Lakini pia tumeona kwa Alikiba ameachana na msanii wake ambaye ameimba naye ile Omukwano Papara. So imekuwa na issue nyingi sana. Mtu pekee ambaye amekuwa na maendeleo kwenye swala la kuwahandle wasanii hasa baada ya kuwasaini ni WCB peke yake, ambaye ni mtu huyo ni Diamond Platnumz. Sasa leo Rayvanny kwa mara ya kwanza amefunguka ni kwa nini Mac Voice haonekani wala hatoi ngoma. Sasa kwa yeye mwenyewe binafsi amejiongelea kwamba amejaribu sana kumtafuta Mac Voice kwa sababu aliondoka bila taarifa, lakini pia amejaribu kuwasiliana naye kwa kupitia simu, pia hapokei simu zake. Kwa upande wa ndugu zake pia amejaribu kuwasiliana naye na mjomba wake, anasema pia hakupata nafasi ya kuongea na Mac Voice mwenyewe sababu mjomba wake ni kama vile pia naye kafanyaje, anamkwepa. Sasa Rayvanny yeye mwenyewe anasema kwamba Mac Voice ni msanii wetu na bado akitaka nafasi ya kuja kurekodi au akitaka msaada mbalimbali basi anaweza akamsaidia. So ni mengi sana Rayvanny ameongea kuhusiana na msanii wake Mac Voice ambaye kwa sasa hajulikani alipo. Wengi wao wanasema labda atakuwa Kahama kwao huko na vitu kama hivyo. Msikilize Rayvanny hapa akiongea kwa ukubwa kabisa swala la Mac Voice kuto kuonekana Next Level Music, lakini pia swala la Mac Voice kuto kuendelea au labda amefeli baada ya kumsaini msanii wake mpya ambaye Mac Voice. Msikilize hapo Rayvanny.
Siwezi kumhukumu Mac Voice au kusema ndagombana na Mac Voice au mimi nina bifu na Mac Voice.
Mac Voice.
Kakake nipo, akinihitaji muda wote nipo, akihitaji kuja kufanya kazi hata kesho akisema bro, mimi bana na project zangu hizi hapa inatakiwa milioni 50, mimi nipo. Umeelewa sijui? Anytime. Kwa hiyo kama yana mapambano yake, kuna vitu vyake anavyohangaikia au kuna vitu vyake anavifanya, akiona kama bana hapa bro inabidi niende na wa nini, mimi nipo.
Okay.
So it's easy like that.
So umemsikiza Rayvanny kwa makini kabisa, lakini pia Rayvanny anasema kuna baadhi ya mambo ambayo hakutaka kuyaongelea kwenye interview kwa sababu inaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea behind ambacho kilimfanya Mac Voice yeye kuondoka. Mimi siamini kwamba kuna msanii ambaye anaweza akabebwa akalipiwa kila kitu na record label lakini asiendelee kubaki hapo hapo sehemu ambapo alipo. Unajua muziki mtaani kugumu sana. Watu wengi wanatamani kuwa sehemu kama Next Level na vitu kama hivyo, lakini Rayvanny mwenyewe pia amesema kwamba kuna vitu ambavyo vilitokea behind, lakini yeye hayuko tayari kuongelea vitu hivyo. So watu wengi pia wanasema kwamba huenda hivyo vitu ambavyo vilitokea behind ndio sababu kubwa ya kufanya mpaka Mac Voice kuondoka. Je, unadhani kuna kitu gani ambacho unahisi kitakuwa amekifanya Rayvanny au kimetokea between Mac Voice na Rayvanny kikamfanya mpaka Mac Voice kupotea kabisa na hata kutokupokea simu za Rayvanny? Unadhani hicho kitu kitakuwa ni kitu gani? Drop comment yako hapo chini hapo niambie unadhani ni kitu gani ambacho kimemfanya Mac Voice kukimbia kabisa na kutokuonekana kwenye record label ya Next Level Music. Lakini Rayvanny mwenyewe anasema muda wowote akiwa tayari basi arudi, bado yeye ni msanii wa Next Level Music. Drop comment yako hapo chini niambie, lakini pia nikukumbushe mpenzi mtazamaji, kama bado hujasubscribe hakikisha unabonyeza alama subscribe hapo chini ndio na story ambazo tunaendelea kupost kila siku. Mimi naitwa Tony. Pia nikukumbushe kama bado hujatufollow kupitia mitandao ya kijamii, tunatumia Line Plus TV kule TikTok, X pamoja na Instagram pamoja na Facebook, kwa tunatumia Line Plus TV. Mimi sana zaidi nikutakia siku njema. Bye bye.